Watu ambao wameomba, chapia Bwana makofi makubwa na vigelegele. Sasa tunasoma kitabu cha Kutoka kwa haraka sana, ambaye iko pale katika kitabu cha Kutoka 2 2, Kutoka 2 2 yake 23 25 vers kinasema nini? Kutoka D 23 25 jusqu'à 25. Biblia huku inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Mungu akawaangalia, basi hata Misri akafa, wana wa Israeli wa kuondoka. Ni muda wa kufanya nini? Wa kuondoka. Kwanza kuna vitu viwili ambavyo viko pale. Kuna kitu ambacho kinasema muda na kuna kitu ambacho kinaongelea nini? Kutoka yenye nilikusomea hapa. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Amen, haleluya.
Amen.
Kitu ya kwanza ni muda. Kuna watu ambao wanaweza kukuexplique muda lakini wakakuelewesha kitofauti na gisi nitakwambia hapa. Unajua muda inampatiaka mtu pouvoir ya kuongea, muda inampatiaka mtu pouvoir ya kuikala kimya, na muda inampatiaka mtu heshima ya kuonekana kubaki. Muda inaweza kukuheshimisha na ile ile muda inaweza kukudharaulisha. Kuna wakati unaweza kutukana mtu ama kumdharau mtu kwa ile muda fulani, lakini muda ingine kikuja ule mtu anakuwa anaheshimika na unadharau, unaanza kusikia aibu ya kumuongelesha. Ile muda inaweza permettre adui yako akuguse, na ile ile muda inaweza permettre adui yako apate haya. Amen, haleluya.
Amen.
Kama kuna vitu vya kuogopa sana ni kuogopa muda ambao tunapitia kwa sasa. Kwa maana muda inaweza kutupatia heshima na mamlaka, na ile muda inaweza kutupatia kutokurudia nyuma. Sio kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia tena Bwana kwa makofi makubwa na vigelegele. Ruhusu Mfalme Nebukadneza kukamata Daniel kumtupa. Ruhusu Mfalme Nebukadneza atembee kutundu ya simba, amwambie eske Mungu wako amekuponya na ile tundu na zile simba. Biblia inaniambia aseme Daniel akujibia viwili vitatu, alimwambia aseme mfalme uishi milele, kwa maana Mungu wangu aliniokoa na hizi tundu za simba. Donc muda yenye mfalme alikuwa yuko anafikiria kama Daniel anaweza kuwa hasa kuwa lapide ama Daniel anaweza kuwa hasa kuliwa na zile simba, ndio muda yenye Mungu alikuwa anatumika juu ya kunyamazisha zile simba kimya. Mwambie tu vazi yako, mwambie nakupa muda unidharau leo. Mwambie vazi yako nakupa muda unidharau leo. Usimwogope, eko mzalendo, mwambie nakupa muda unidharau leo. Amen, haleluya.
Amen.
Kama muda itaruhusu wana wa Israeli kuingia utumwa na kubebesha mabriki ya moto, na ile ile muda itaruhusu Mungu kuwatoa mutumwa na kuua maadui zake. Kuna watu wengine wanashindwa kuelewa hiki kitu. Kwa sasa tunaweza kuwa tunadharauana kwa sababu tuko hapa na ni muda ndio na permettre tukue hapa. Lakini muda mwingine tunaweza kutanana ma circonstances zimoya zenye zinaweza kuwa différemment na gisi unanijua. Tusema kumbe muda nayo na permettre kwanza aishi vile. Amen, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine unaweza kumfanyia mtu, unamfanyia unaona kama ni kawaida. Sawa, unamtukana leo. Lakini ile ile lulimi ilitumika kumtukana, na ile ile muda itapermettre umheshimu tena. Kwa hiyo usiogope vita yenyewe unapitia paske ni muda. Kuna wakati ile vita utakuwa unatamani kufikia hautaiona. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa aligonjwaka miaka, wakati atakamata tena miaka mingi ya gonji, ataanza kumbuka magonjwa. Unajua vile?
Ndio.
Amen, haleluya. Donc muda ipermettre tena ile magonjwa yafanye nini? Ndio kwa maana Biblia inaniambia aseme kuna wakati utatamani kujitupa mumai, lakini mai inakwambia sio muda wangu wa kukumeza. Muda umefanya nini? Umeisha. Donc muda inaweza permettre adui akuguse, na ile muda inaweza permettre adui yako asikugusake. Atukuzwe jina la Yesu.
Amen.
Kama muda ilipermettre Yusufu.
Yusufu aongee ndoto kwa ene yake, c'est parce que alikuwa anaangalia muda yenye itafika kule. Kuna wakati batakie kusudia ile ndoto nilibambia. Juu angeshindwa kukubambia zile ndoto, abangeelewaka heshima batampatia wakati atakuwa ashatimiza ndoto. Amen, haleluya.
Amen.
Donc muda inampatia mtu pouvoir fulani yenye atakuwa ajui atakie iona kule mbele. Tunaongea hapa, il est temps de faire quoi? De sortir. Sasa tuulizane vizuri. Muda ya kutoka imeenea. Kuna watu wengine muda ya kutoka kwao imeenea, lakini kuna vitu vinasimama kwa maisha yao, vinafunga. Kuna watu wengine muda ya kutoka kwao ya kuingia kwenye baraka imeenea, lakini kuna vitu ambavyo vinasimama kwa maisha yao, vinafunga maisha yao. Kuna watu wengine inafika muda ya Mungu kuwabariki, lakini Mungu anakiangalia roho yenye atabariki, hakuna, haiko expose. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, haleluya. Ndio kwa maana katika kisima cha Betsaida Biblia inasema aseme kulikuwa wagonjwa wa aina mingi. Biblia yangu inasema ya kwamba aseme wakati Yesu alifika pale, aliangalia kulikuwa kundi ya wagonjwa. Mimi nauliza Mungu, wewe wakati uliona kundi ya wagonjwa ukaona tu mtu mmoja mwenye akawia pale. Nikauliza tena question, eske kuna kuwaka mtu akukawia na kuko mwenye aliwahi kukawia na iko tu pale pale? Parce que hawezi niambia kama kwa mtu mwalisha kawia na kuna mwingine mwenye kawia pale. Kama mie nilifanya 3 ans niko pale, donc kuko mwenye ashafanya 1 an iko pale. Inawezekana. Juu mwenye anafanya 33 ans iko pale kukishima et 38 iko kukishima. Donc kuko mwenye ashafanya 30 ans, kuko mwenye ashafanya 10 ans. Parce que kuko mwenye anaingia wa kwanza njoo anafanya nini? Anapona. Na Biblia inasema sema ilikuwa kwa mara moja malaika akishuka. Donc akikuwa habitude ya malaika ilikuwa kwa mara moja, muda fulani malaika alikuwa anashuka, anatibua maji. Wa kwanza kuingia anapata nini? Uponyaji. Nauliza Biblia question, nauliza na Yesu question. Pourquoi wewe ukaona tu mtu mmoja mais ukashinda kuona bale wengine wameshafanya miaka ya kutosha? Amen, haleluya.
Amen.
Muda inaweza permettre adui ama ndugu wa karibu akukimbie. Muda. Wewe usihangaike paske kuna vitu vingine ifo bikuache juu Mungu akutetee. Nauliza ule ndugu question. Weye ndugu zako wanakuacha juu ya nini? Paske Yesu anamuuliza unataka kuwa nini? Mzima. Anamwambia mie kwanza gisi unaniona hapa sina mtu wa kunitia wapi?
Birikani.
Birikani. Wakati maji natibuliwa, wa kwanza kuingia anapona. Donc ule mtu alikuwa shakuwa special pale. Alikuwa anajua huyu alikuwa kipofu, akaingia jana akatoka. Kuko mwingine alikuwa atembei, akaingia akafanya nini? Akatoka. Mimi niko pale. Donc alikuwa na liste ya watu wenye walikuwa bashaingia na kutoka. Mimi yeye alikuwa angaliki pale. Nauliza question. Yesu wewe unapita, unamwambia unataka kuwa mzima, nakwambia sina mtu wa kunitia birikani. Donc wakati alikuwa na mtu alikuwezekanaka. Yao yanaelewa. Wakati alikuwa na batu alikuwezekanaka. Muda ikupermettre bamsaidie bamtie munini mbirika. Wakati batu banachoka kumsaidia, ndo Mungu anakuja anamsaidia. Ninatangazia mtu mmoja ambaye iko hapa, magonjwa yenye uko nayo hata inaenda fanya miaka mingi, inaweza simama maisha yako, inapiganisha, inakumaliza franga, lakini kama ya kuua, muda itafika yenye Yesu atakuja mu maisha yako, atapigana vita na wale maadui zako na atashinda. Muda inaweza permettre rafiki wa karibu akuache, mais ile muda inaweza permettre ndugu ambaye hakujui anakia kukusaidia.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye karibu yako ndo ndugu yako.
Amina.
Wewe karibu yako ndugu wa karibu anaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Ndio kwa maana nikaambia watu unaweza beba kila kitu. Mchawi anaweza piganisha kila kitu, mais asikubebe na Yesu. Amen, haleluya. Na wewe unaweza beba franga zangu, uniache kwanza.
Amen.
Kama unaweza beba makuta yangu, uibebe yote. Kama unaweza beba manguo yangu, kamata vyote. Me uniachie tu Yesu wangu. Paske muda ikifika atakuja kuniepole. Ndio kwa maana wakati shetani alitumiwa kwa Ayubu, bakamwambia seme uende umguse, me usiguse roho yangu. Paske anajua kwenye kuko roho ndio kwenye mimi naikala. Donc kama adui anaweza kukupiga, anakumaliza batoto, anakumaliza mali, lakini asiguse roho. Elewa kama Mungu angaliki anaikala mroho, atakia kupigania muda ikifika.
Amen.
Amen, haleluya.
Amina.
Ambie mwenzako ile temps de sortie.
Amen.
Amina.
Nataka kuwashoke kidogo hapa. Kuna watu ambao ni wanaendelea kwa sababu hapa hakuna mtu ambaye anafuga imbwa yenye anaitaka mjini. Amen. Kuna imbwa zenye wanaitaka wa pichen. Amen. Imbwa wanaita ni pichen. Sasa ile imbwa, imagine toi, iko na 10 kilo. Si iko na 10 kilo. Banaita nani? Pichen. Inauliza mwenye anafugaka ile imbwa. We imbwa yako uliwezaka kuipanga jina Pichen? Na ikasikia ikasema pole pole, mnielewe, niko nataka ingia kwa ufunuo fulani hivi. Ukikuwa kiroho utanielewa wapi kwenye niko naenda. Anaita Pichen. Sasa wakati anaona Pichen iko mdistraction, anaambia seme we Pichen, toka uende huko ku cuisine. Banakuwa na mafrancais yabo, Pichen va au cuisine. Sijui kama naongea français ya mzuri. Va au cuisine. Donc anamwambia atoke ku salon aende wapi? Kumafiga. Nauliza yule bwana question. Wewe kuambia tu Pichen va à la cuisine. Unanyangula 10 kilo kwenye ilikuwa nasimama, unakamata 10 kilo kusauti. Ah, unanielewa? Unakamata 10 kilo kusauti, unaiambia toka ufanye nini? Uende cuisine kusauti yako. Sasa najipoze question, magumu yenyewe uko nayo haenezi hata 10 kilo yenye unaweza ambia ile picha ni toke iende. Mais wewe unaikala na magumu yako mwili unashinda kuiambia magumu toka uende, parce que muda ikifika kuna parole zingine ukisema Mungu anakuwa anazipitia ndani na zinakufanyia kazi.
Amen, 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 amen.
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 Tuko tunaishi na magonjwa c'est parce que hatujui kuomba kwa imani. Ndio kwa maana wakati Yesu alifika kwenye kisima cha Bethsaida akamwambia seme chukua godoro lako fanye nini? Uende. Donc Mungu aliremplace ile magonjwa kwa sauti, chukua godoro fanye nini? Na nakumbuka katika kitabu cha Yohana 11:43 aseme wakati alifika kwenye kaburi la Lazaro akalalamika kwa sauti kuu aseme Lazaro toka nje, kwa kumaanisha ya kwamba kupitia sauti akazala Lazaro. Ah, yanielewa. Sawa, nipata bien. Nipata bien. Hii ni maneno yenye ifo ukuwe kiroho ndio nielewe. Kupitia sauti Yesu akazala Lazaro. Aye, twende pole pole. Watu wenye walisomaka sana tunaelewa kama mu 3 jours mtu anapasha pasuka tumbo. Sasa mwele 3 jours Lazaro anafanya 4 iko mtombo. Donc alikuwa shakuwa mai. Nyama zilikuwa shaanza achana. Amen.
Amen.
Sasa Yesu anafika kukaburi. Anaekala. Nataka kuwapeleka kiroho kidogo mnielewe. Anaekala anasema kukaburi. Banambia aseme ungekuwa ndugu yetu asingefanya.
Asingefariki.
Donc banasema pale ni kwamba kama yeye angekuwa Lazaro kama haiko mule mkaburi. Yesu anabambia, anambia mngejua kama mimi ndio ufufuo, mngeniamini hata na huyu anaweza kuwa mzima.
Amena.
Kamwambia aseme hapana, tunajua kweli kama siku za mwisho atafufuka bra. Mimi akamwambia hapana, na hata hivi sasa tunaweza kumfufua.
Amena.
Twende pole pole. Yesu anasimama. Kawaida ya mwanamke, mganga yuko huko atanisikiliza mzuri. Kawaida ya mwanamke wakati anataka kuzala mtu anaikalaka hivi. Sawa? Wakati anaikala iko anapanula miguu. Mbele atoe mtoto analalamikaka. Biblia inasema aseme Yesu akalalamika kwa sauti kubwa. Ndio nikwambie kama Lazaro akutokaka dimwe. Lazaro alizaliwaka. Hey, amen. Lazaro alifanya nini? Alizaliwaka. Donc Lazaro tu atoke mkaburi. Donc il a s'agit que Yesu amuzale tena en plus akuwe mzima. Yesu akalalamika. Kawaida ya mwanamke mwenye iko nataka zala, analalamikaka paske machungu inakuwa ya mingi, anataka kutoa mtoto. Machozi kafani ikamtoka. Donc buchungu yenye iko nayo ni ya kabambi, mpaka Yesu anashinda kujistabilizia wakati ya kuzaa. Anamwambia Lazaro toka. Lazaro anatoka. Biblia inaniambia simba alikuwa anamfunga kamba mikono kuanzia yulu mpaka kuanzia chini mpaka yulu. Sasa mimi najiuliza kesho, Lazaro sasa unataka toka mkaburi. Hakuna mtu mwenye aliingiaka mule kukutoa. Me wakati ulitaka toka manake kukuyaka unatembea. Lazaro alikiaka ndio anafanya nini? Anaruka. Paske akukuwa mwae Lazaro atembee momao miguu inafanya nini? Inafungiwa. Kawaida ya mwanamke mwenye anazala, yeye ajikataki nini? Mganga jambo. Ajikataki nini? Kamba. Amen. Sasa akamwambia watu waseme mfanye nini?
Mumkate nini? Mzifungue zile sanda. Donc yeye Yesu ana nguvu parce que iko mzazi, iko na zala Lazaro, hana nguvu ya kufanya nini? Ya kukata zile kamba. Ila saji atume batu bafanye nini? Bamkate zile kamba.
Amen.
Mtu ananielewa hapa. Nasema hivi, wakati Yesu anazala Lazaro, akamwambia watu mumfungue ile nini? Sanda. Kisha mumwache aende. Problema iko pale, wakati mzazi anazala, akamataki mtoto wake kwa ile wakati. Paske anajua ifo wamunawishe, njoo wamuletee. Ndio maana alimwambia mumwache afanye nini? Aende. Wakati siku ilifika, Yesu akakia kula na Lazaro kumeza. La reprise de l'Orga. Natangazia mtu mmoja ambaye yuko hapa ya kwamba Mungu akitaka kukufanzia makubwa, angalia yake wingi wa watu.
Amena.
Amen.
Angalia yake maadui zako.
Amen.
Anafanyika juu muda inaenea.
Amen.
Siyamaliza. Mzazi wakati iko nazala. Ndio nikwambia kama Yesu wakati alikuwa tukomboa, hakukuya saa mwanaume, alikuwa saa mwanamke. Haya, nielewa. Ni vitu ya kiroho sana. Mtu ambaye yuko kiroho atanielewa. Pourquoi niongee hivi? Après avoir kumaliza, mtu mwenye anazala anakaukiwaka na vitu hivyo. Mai na nini? Kumsalaba Yesu anampiga mkuki. Maji na damu kafani.
Kadondoka.
Pour dire que alizala nini? Kani mtu ambaye atazaliwa mara ya pili watu wamshangae. Kuna mtu ambaye atazalika mara ya pili watu wafanye nini? Wamshangae.
Wamshangae.
Muda ikifika, Mungu angaliaki adui gani mwenye kwa maisha yako. Mimi anapiganaka vita juu ya kutoe magumu yako.
Amena.
Donc maneno ya watu ikizidi sana, ndio kwenye Mungu anaingiaka anatoa baraka. Atukuzwe jina la Yesu.
Amena.
Amen, haleluya.
Amen.
Ese kuna mtu ambaye ananielewa hapa, apandishe mkono na pepee Mungu.
Amen.
Ninarudia katika Biblia hapa, kitabu cha Kutoka 2:23-25. Sema wakati Yusufu alikufa na Farao naye akakufa, kukatokea Farao mwenye abajui, ajui Yusufu na ajui Farao mwingine wa kwanza. Sasa wakati ilitokea bamjui, wakasema aba batu bote tubafeni, tubachie utumwani. Batu bakaanza kulia. Kilio yabo haikukuwa tena kuomba, balikuwa wanalalamika. Ndio nikaelewa kama kumbe wakati mtu iko mshida ya kwanza analiaka, me wakati iko anaendelesha shida analalamikaka paske anakosa ya kulia. Shona mtu mwenyewe yuko anampiga fimbo, bakimpiga ya kwanza analalamikaka, ya pili analalamikaka, ya tatu analalamikaka, ikifika ku 50 anakala tu kimya. Amen. Anakala kimya. Donc maumivu inazidi, anashindwa akilalamika, hakuna mtu wa kumsaidia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hana mtu wa kumsaidia. Machungu inazidi, vita inakuwa mingi, anakala kimya. Ndio wana wa Israeli wakasema tunachoka, tulalamike tu basi. Tuelewe kama basi tukilia hakuna kitu. Atukuzwe Yesu.
Amena.
Biblia inaniambia seme Mungu akasikia kuugua kwao, akakumbuka agano ya Ibrahim, Isaka na Yakobo. Pour dire que Mungu akuangaliaka Israeli answa benye balilalamikaka, me aliangaliaka kizazi kwa inatokea ndio akawasaidia wana wa Israeli. Utanipata kidogo, kwa hiyo niko nafika mtanielewa. Naongea narudilia hivi. Wakati wana wa Israeli wanalalamika, Mungu akuangalia sauti zao, me aliangalia kizazi chao. Akakumbuka Ibrahim, Isaka na Yakobo. Oro mwenye balifanya naye agano ni nani? Ibrahim. Je me pose la question. Mie niko nalia kitu, Mungu nibariki. Mais il faut uangalie kwanza baba yangu, babu. Tuulizane maswali kwanza kidogo. Basi itakuwa difficile sana juu mwenye ulifanya naye agano ashakufa. Mimi njo unakuwa pigiwa kwa hii agano. Atukuzwe Yesu.
Amena.
Muda ikifika, Mungu anakumbukaka benye alisemaka kwa maisha yako na anakusaidia. Haya, benye bilitembea kwa Mordekai, c'est parce que wakati mfalme alilala akakumbuka bwema yenye alifanziwa, ndio akasema mumfeni Wayahudi bakufe, en plus na malikia iko mfalme ni mwachi na amani. Uko bandi unaweza andika tu ile lettre hivi hivi tu.
Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida zikikuwa za mingi, tunakosa kukimbilia. Tunaanza kaita na watu tuwaambie hata tuangalika tuta evacuer. Or mwanadamu ukimwambia shida zako anaikalaka chini, kisha anaenda mwake mbusiku anatia television na watoto yake, anaanza ambia Francine iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Akimaliza ya Francine anaingia kwa François. Akimaliza ya François anaingia. Donc yeye maisha yao basi kala kutia television ya watu pale kuongelea ajabu. Me wakati utakamata muda ya kumwambia Yesu shida zako, utamwambia Mungu, naugua hiki, nakosa hiki, niko na besoin ya hiki. Atakuwa na mil probability ya kukusaidia paske anapendaka. Amen.
Amen.
Amen, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia tena Bwana kwa makofi makubwa na vigelegele. Biblia iko inaniambia kwamba Meshak, Shadrach na Abednego muda ilifika bakasema baabudu je, baabudu nini? Sanamu. Bakasema mwenye hata abudu sanamu, donc ile essentiel aingizwe tu mtanuru la moto. Wakati Meshak, Shadrach na Abednego wanasikia zile taarifa, bakasema tuko mugenini na tena tuabudu sanamu na tuko na Mungu wetu, hatuwezi fanya ile erreur. Wakati balikala mu decision ya kusema hawawezi fanya erreur ya kuabudu sanamu pamoja, wakasema tuikale na lia, bakaikala kimya, bengine wakashushunu waseme baabudu nini? Sanamu. Sasa walisema wewe au kuabudu wao kuabudu tule tubatupe nini? Mtanuru ya moto. Mimi sana na Abednego kuabudu nini? Sanamu. Banaenda wanafika, kabla hawajafika kutanuru la moto, moto inalunguza wenye biko nyuma, ye baba yadumbuki. Njoo elewe kama Mungu akitaka kukuheshimisha anaanzaka kuua kwanza wenye biko nyuma yako. Hawezi pata baraka na uko na matabia bumwa.